Katika kipindi cha hivi karibuni kumezuka taarifa kwa umma hii ambayo nimeishika hapa leo, ikiwaarifu watumishi wa umma wote walioondolewa kazini kwa sababu ya vyeti feki kwamba serikali imefanya maamuzi ya kuwarudisha watumishi hao tena kazini. Mara kadhaa ofisi yangu imeikana taarifa hii kwa umma kwamba si taarifa sahihi iliyotolewa na serikali. Lakini jambo la kushangaza, wahusika wa taarifa hii feki kwa umma wameendelea kuitengeneza taarifa hii kwa kubadilisha tarehe na kuacha maudhui hayo hayo ya maamuzi ya serikali eti ni kuwarudisha tena watumishi wa vyeti feki kazini. Taarifa hii imezua taharuki kubwa. Taarifa hii kwa umma imetengeneza mianya ya rushwa. Watumishi hao walioondolewa kazini kwa vyeti feki, wengine wamedanganywa, kusaidiwa ili waweze kurudi kazini, wengine wamepoteza fedha zao, wengine wamesafiri kutoka maeneo mbalimbali nchini kwenda kwenye vituo vyao vya kazi vya awali kwa kuzingatia taarifa hii iliyotolewa na serikali, taarifa ambayo si sahihi, ni taarifa feki. Taarifa hii inakiuka misingi ya utawala bora. Taarifa hii haijengi utu kwa Watanzania wenzao. Ninaomba wahusika wa jambo hili waache mara moja. Lakini serikali imefanya maamuzi ya kuendelea kuwafuatilia, kujua ni akina nani, malengo yao ni nini katika kuzua taharuki kubwa kama hii ambayo inatokana na taarifa kwa umma isiyo sahihi inayotolewa kupitia kwenye mikono yao. Tunafanya upelelezi wa kina tuwabaini ni akina nani, na ninawahakikishia tutakapobaini ni akina nani, hatua kali zenye kuzingatia sheria na taratibu hapa nchini zitatumika ili jambo hili lisijirudie tena. Niwaombe watumishi wa umma kuwa watulivu. Jambo lolote linalohusu utumishi wao wa umma, ziko njia ambazo tumekuwa tukizitumia kila siku kuwahabarisha mambo yao mbalimbali, na wao wanajua wanapokuwa na hoja za kimsingi katika maeneo mbalimbali kwenye utumishi wao wa umma, ziko taratibu za kikanuni, za kisheria na miongozo ambayo imekwisha kutengenezwa na kupelekwa kwa waajiri wao. Kwa hiyo serikali itakapokuwa na jambo lolote la kuwasiliana nao, litapita katika mikono sahihi na taratibu sahihi za kiserikali na litawafikia. Kwa hiyo naomba nichukue nafasi hii kuwapa pole wote ambao wamesumbuka na kadhia hii ambayo imetengenezwa na hawa wanaomiliki taarifa kwa umma ambayo sio sahihi kwa matumizi ya serikali yetu. Asanteni sana.
Kazi.